Katika kuhakikisha anafanya vyema michezo ijayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu ya NBC, ambapo mpaka sasa Yanga ndiyo timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wa ligi kuu, ligi ya NBC Tanzania Bara. Kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi ameiomba kamati ya mashindano kumpatia mechi moja ya kirafiki. Hiyo ni katika kuiweka fiti kipindi hiki ambacho Young Africans haikuwa na mechi ya kimashindano hadi March 16 mwaka huu watakapocheza dhidi ya KMC kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Lengo la mchezo huo uliochezwa Jumamosi ya wiki hii iliyopita ni kuangalia fitness ya wachezaji wake waliokuwa majeruhi ikiwemo Chico Ushindi, Khalid Aucho, Shaban Juma na Saido Ntibazonkiza. Kocha Nasreddine Nabi alisema mchezo huo wa kirafiki pia aliutumia kuwapa nafasi wachezaji wake ambao wamekuwa wakikosa nafasi ya kucheza katika michezo ya ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam. Mchezaji mmoja akitumika sana kwa muda mrefu anachoka, hivyo ilikuwa ni kuhakikisha wachezaji hao hawapati uchovu. Nimepanga kutengeneza mzunguko wakicheza kwa kubadilishana ili wengine wapate muda wa kupumzika. Kama unavyofahamu ligi ni marathon, hivyo ni lazima kuwepo na mzunguko wa wachezaji kubadilishana katika baadhi ya mechi wakati tukiwa tunaelekea kumaliza msimu ambao ni mgumu. Narudia kunukuu, amesema mchezaji mmoja akitumika kwa muda mrefu anachoka, hivyo ili kuhakikisha wachezaji hao hawapati uchovu, nimepanga kutengeneza mzunguko wakicheza kwa kubadilishana ili wengine wapate muda wa kupumzika. Kama unavyofahamu ligi ni marathon, na hivyo ni lazima kuwepo na mzunguko wa wachezaji kubadilishana katika baadhi ya mechi wakati tukiwa tunaelekea kumaliza msimu ambao ni mgumu. Hivyo basi ili hao wengine ambao hawakutumika kwa mfululizo katika michezo iliyopita, nitatoa nafasi kwao ya kucheza kwa kuanzia mchezo huu wa kirafiki tutakaocheza kabla ya mchezo wetu ujao wa ligi dhidi ya KMC, alisema kocha Nasreddine Nabi baada ya tukio kubwa la kuchangia fedha kwa ajili ya taasisi ya Ali Kimara ambalo liliambatana na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Somalia juzi Jumamosi. Kikosi cha Young Africans kinarejea mazoezini leo kuanza maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC. Jumamosi wiki hii Yanga Sports Club itashuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuikabili KMC katika moja ya mchezo muhimu. Mipango mkakati wa timu ya wananchi da Young Africans Yanga Sports Club ni kuhakikisha inashinda michezo 7 ijayo ambayo yote itapigwa jijini Dar es Salaam ikianzia huu wa KMC, Azam FC, Simba Sports Club, Ruvu Shooting Namungo FC, Tanzania Prison na Mbeya Kwanza. Kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi amesema wanahitaji kuendelea kupata matokeo mazuri katika michezo yao pasipo kujali matokeo ya wapinzani. Mchezo yote iliyobaki itakuwa migumu sana kuliko ile ambayo tumeshaicheza, na muhimu kwetu ni kuhakikisha tunashinda pasipo kujali matokeo ya wapinzani wetu. Nimewaambia wachezaji hakuna bingwa anapatikana katikati ya msimu. Kwa sasa tunaongoza ligi lakini sio mabingwa. Ili tuweze kuwa mabingwa tunapaswa kushinda kila mchezo utakaokuja na kukusanya alama nyingi kuliko wengine. Hayo ni maneno ya kocha Nasreddine Nabi akiwaambia wachezaji wake kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara na mechi ngumu 7 zinazofuata ili kuhakikisha nafasi ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Wewe maoni yako ni nini? Dondosha comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili kuhakikisha endelea kupata zile update zote zinazoendelea huko ndani.